Ebana, kupitia Insta story ya mke halali wa Haji Manara ameshare video inayomwonyesha akiwa na ujauzito kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Ameposti video hiyo akiwa anashika tumbo lake, na ukitazama vizuri au ukizoom vizuri unaona kabisa hili ni tumbo lenyewe. Sasa maswala yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kidesign, kama watu wanauliza imekuwaje haraka hivi, mbona ndoa wamefunga hata mwezi hawana, leo ana mimba. Lakini kwa wale wazee wa mambo wa Mbeya wa Instagram wanasema hapana, hii ni video ya muda mrefu, amini ZAYLISSA hana mimba. Lakini pia kama unafahamu vizuri, ZAYLISSA ana mtoto, lakini pia hata mume wake Haji Manara naye ana watoto wawili. Kwa hiyo wamekutana kwenye ndoa tayari wakiwa wote wana watoto. Sasa kupitia video hii ambayo ameposti kwenye Insta story yake, ZAYLISSA ameposti video hii na kuweka na kudedicate au kujiwekea nyimbo ya Godwin ya msanii Korede Bello kutokea Nigeria. So watu wakawa wanauliza inawezekana vipi ZAYLISSA kuwa mjamzito ili hali ndoa yake haina hata mwezi. Lakini pia wengine wanasema maybe ZAYLISSA kipindi ambacho anafunga ndoa na Haji Manara alikuwa tayari mjamzito, lakini ukipiga hesabu za haraka haraka ni kama ni vitu ambavyo haviwezekani kwa sababu tangu wamekutana hawana hata mwezi, na of course ndoa yao imefungwa kwa muda mfupi sana, yani hata wiki haijachukua tangu wamejuana na nini. Lakini pia kwa wazee wa kuunganisha doto wanasema kuwa ZAYLISSA na Haji Manara walikutana kwenye show siku ambayo msanii Dvoice alikuwa anatambulishwa, na kweli sisi kama PMTV tulikuwepo pia kwenye eneo la tukio, tuliona jinsi ambavyo walikuwa na vibe. Nakumbuka kipindi ambacho Manara na ZAYLISSA walikuwa wanacheza ni muda ambao Dvoice alikuwa ana perform moja ya nyimbo zake, na kwa muda huo Haji Manara alikuwa tayari kashapiga vitu vyake, lakini pia ZAYLISSA naye alikuwa washapiga vitu vyao, so vibe ikawa pale. Na mara baada ya pale stories za wambea wa Instagram wanasema kuwa siku ile ile wakaondoka wote, yani wakaenda sehemu moja, wengine wanasema walilala sehemu moja na vitu kama hivyo. Lakini baadaye tukaona mambo yakaanza kuwa wazi mpaka ndoa ikafungwa na vitu kama hivyo. Sasa hila ya leo ya ZAYLISSA kuposti video hii na kuonyesha kuwa ni mjamzito kidesign kama imeacha question mark kwenye vichwa vya watu. Kumradhi, watu wanasema imekuwaje, how, ni vipi, inawezekana vipi, au hii ameondoka na au aliondoka na ujauzito wa DULLA Makabila. Kila mtu anaongea vya kwake. Wewe unafikiria nini? What do you think kuhusiana na hili? Inawezekana kweli ZAYLISSA akawa ni mjamzito na ujauzito huu unawezekana ukawa wa Haji Manara? Kuna mwingine unaona amecomment na amesema kuwa huyu aliondoka na ujauzito wa DULLA Makabila bila kumwambia Manara na vitu kama hivi. Wewe unafikiria nini? Dondosha comment yako hapo chini na utuambie. Hii ni PMTV. Kitu ambacho unataka kufanya ni kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zetu zote ambazo tunakuwa tusogezea kila wakati. Until next time, bye bye.